Tunaanza na taarifa kwamba Rais William Ruto amemtetea balozi wa Marekani humu nchini Meg Whiteman kufuatia tamko lake kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022. Akiongea kwenye hafla ya mahafali ya wanagenzi waliopokea mafunzo chini ya mpango wa benki ya KCB almaarufu Tujiajiri huko Kasarani jijini Nairobi, Rais alibainisha kwamba matamshi ya balozi huyo yalikuwa dhahiri, na anavyotuarifu mwanahabari wetu Abdi Aziz Hashim, Rais amewataka viongozi wa humu nchini kuzingatia na kukumbatia uhusiano mwema wanapozungumzia masuala ambayo yanahusu washiriki na wawekezaji wa kigeni ili kuepuka kuhujumu uhusiano uliopo kati ya Kenya na mataifa hayo.
The American ambassador said two statements of facts. She said the last election was the freest and the fairest in the history of Kenya, which is a statement of fact. She said Kenya is open for business, which is also a statement of fact. I mean, surely, let us have some decorum and respect ourselves as we demand respect from others. Between the people who are orchestrating destruction of property and sabotaging our economy, and those who are working with us to create investment opportunities and investment capital for the people of Kenya. Between those two, I was wondering who is actually rogue. I think it's for the people of Kenya to judge. Demonstrations that are violent, that destroy property, that destroy people's hustles, that destroy opportunity, that sabotages our economy. I mean, we would be a very reckless people if we were to glorify such. We would be very ungrateful for us to vilify the people who are creating opportunities for us. We have 200 billion investment from the American government. We have huge investments from Germany. We have huge investments from other countries. We must know what are our interests, and we must secure those interests. And I want to encourage all of us as leaders to focus on the things that bring opportunities to millions of young people, to millions of citizens of Kenya. We must not be petty. We must not be looking at things that are personal. We want to move this forward.